Tulidhamiria kufanya sherehe ya kuadhimisha miaka 2 ya dhahabu ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunaposema miaka 2 ya dhahabu, maana yake tunasema miaka 2 ambayo ya mambo mengi kimsingi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kutufanyia vijana bila kujali itikadi zetu, bila kujali dini zetu, bila kujali makabila yetu wa Kitanzania. Na hii tuliigusa tu kwa vijana, lakini ukienda katika jamii utakuta ipo mambo mengi, miradi mingi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kuyafanya kwa ajili ya Watanzania. Na kumekuwa na utamaduni wa viongozi wengi, tunapoingia madarakani tunaacha yale ambayo wenzetu wameyatenda na kuanza yale ya kwetu. Lakini kwa Rais Samia imekuwa tofauti, ameanza na yale ambayo ameyakuta, lakini amekwenda kuanzisha na ya kwake yeye. Ukizungumzia kwa niaba ya vijana utakuta yapo madarasa ameyajenga kuanzia elimu ya msingi mpaka sekondari. Hajaishia hapo, amejua kwamba vijana wa Tanzania ni masikini, wazazi wao ni wakwezi, wakulima, wavuvi na wafugaji. Akaenda kuhakikisha elimu ya kuanzia elimu ya msingi hadi kidato cha sita nayo imekuwa ni bure. Kwetu hii ni heshima kubwa ambayo ametutendea, kwani tukikumbuka maneno ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametuambia ukitaka kumnyima mtu maendeleo basi mnyime elimu. Si tu kilio cha vijana ambao wao wako nje, lakini hii ni ajenda kuu ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kuhakikisha uchumi wa vijana wa Kitanzania unakuwa, kuhakikisha uchumi wa vijana wa Tanzania unaimarika, lakini kuhakikisha uchumi wa vijana wa Kitanzania unasonga mbele. Na hii yote ni kwa sababu ya mapenzi ya dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameonyesha kwetu. Ni kweli zipo asilimia 4 zinatoka katika halmashauri zetu zote nchini, lakini tukubaliane hapa, msafara wa mamba kenge pia wamo, nikiwa na maana katika msafara wa wazuri na wabaya wamo. Nia ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, fedha hizi ziwafikie vijana masikini wa Kitanzania. Lakini tumekuwa na watendaji ambao wenye asili ya umamba, nikiwa na maana ya asili ya ubaya, ubadhirifu wa fedha za serikali ambazo Rais wa Jamhuri wa Muungano amezielekeza kwa vijana wa Kitanzania. Nitoe wito kwa watendaji hao, kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana hatutokubali, hatutoridhia na hatutokubali kuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafitinishwa baina yake na wananchi wake ambao yeye ameonyesha mapenzi ya dhati kwa vijana wake.
Na nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nikishindwa kusema hata mawili kati ya mengi ambayo ninayo juu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la kwanza ambalo nitasimama sehemu yoyote na kusema kwamba hili rais kama ni mahesabu alicheza ni jambo la demokrasia nchini Tanzania. Kwenye swala la demokrasia, mama kwenye mahesabu ana A, amejua kucheza na demokrasia. Lakini jambo la pili ni juu ya kuendeleza miradi iliyokuwepo nyuma kabla yeye hajawa rais. Mimi naamini kwenye miradi ambayo ilianzishwa, kama angekuwa sio rais ambaye kweli anajua kutekeleza, tungekuwa tumepata hasara kubwa sana kwenye nchi ya Tanzania, kwa sababu miradi ilianzishwa, bahati mbaya rais aliyekuwepo wakati ule alienda mbele za haki, lakini mama alisimama akahakikisha miradi yote haikwami na kufanya miradi yote inakamilika ili iweze kuzalisha kwa ajili ya Watanzania. Hilo tunampongeza mpaka kesho.
Ndugu zangu, ninazungumza hapa, takwimu zinaonyesha vijana wa Tanzania ni zaidi ya asilimia 61, japokuwa NBS kwenye taarifa yao ya awali hawajatupa ile takwimu halisi ya vijana. Lakini kilimo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndicho kinaajiri kwa kiasi kikubwa vijana wa Tanzania. Kilimo kinachangia zaidi ya asilimia 28 kwa sasa, lakini tunaamini kwamba kilimo kinachangia mpaka asilimia 54 ya pato la taifa. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Nadhani kesho kutwa kupitia serikali ya awamu ya sita wameanzisha mkakati wa kuwakwamua vijana na kuwashirikisha kwenye kilimo. Ni jambo ambalo tunalipongeza kwa sababu tunajua namba ya vijana wanachangia zaidi ya GDP asilimia 11 kwenye pato, vijana tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ni jambo la kwanza tunalipongeza. Lakini jambo la pili, tarehe kama leo anapokea kijiti kuongoza nchi yetu, bajeti ya kilimo ilikuwa ni bilioni 200.
Shilingi moja tu ilikuwa inatengwa kwenye kilimo ambacho kinaajiri vijana wengi. Leo hii bajeti ya kilimo imeenda double mara 5 ya bajeti ya miaka miwili kabla ya leo. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunapongeza sana.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.